Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Of course, it's your girl here, Browlyne, and I'm here again with a game.
It's another bang.
So, if you have not subscribed to this channel, make sure you subscribe and turn on the notification bell. Niaje?
So guys, poa. Sasa ngoja niwaambie kitu. So guys, hope mko fit, mko fine, niko fine, namshukuru Mungu. So hapa hivi kando yangu mnaona niko na mbebi, mchocolate. So guys, hapa hivi leo ameniambia like tufanye something. Tufanyika kitu. So kinaweza waomba ni tupende ni tukae hapa hivi guys. Tuweke manani, tuweke manani na makini.
Sijui kenye unasema.
So tusikize, by the way, waambie kitu ulikuwa unasema like game gani unataka tu nini?
Okay, so guys, kwanza guys, thank you, thank you. Nimeona tumefika 15K. Thank you, thank you, thank you. Road to 20, twende twende tukiendanga. Okay, so leo tuko na game tunataka kucheza hapa, Never Have I Ever.
Date someone. Ama.
Kuna kiherehere. Never have I ever. So
So
today is that day.
yeah, so guys, stay tuned. Leo mtajua kama amai tembea na landlord, caretaker, yote mtajua leo hapa hivi. Kama si ndio?
Yeah.
Alafu msijali amevaa kofia.
Nywele yangu ni poa, nimeshuka vitu ya bei kali.
Wapi Trisha anashuka vitu za bei kali.
Ilikuwa lazima tu shout.
So guys, by the way, nywele vile mnaona hivi ikiwa hivi Trish ndiye amefanya hizi vitu zote. Lakini so msijali. Trish penye huko Congress tukuje 250 yako. Tunaona tutalipana 250.
Okay guys, let's start the game. Twende, uko ready?
Yeah, niko ready?
Sawa sawa.
Yeah.
So there we go.
Haya.
Nani anaanza?
You and I. So guys, here tuko na some of questions.
Okay.
Huh?
Yeah, hizo never have I ever. So
Never have I ever. Usijali na our plate. These are romantic plate by the way. Hii ni plate ingine supu imeomoka. You are the one mwenye ulinunua, si ndio?
ilikuwa lazima useme okay babe, tucheze.
Tuongee ukweli kwanza, eh? Okay, sawa. So mimi ndio nitaanza nichanganye kwanza nione kote.
Unachukua tu hiyo haina haja.
Oh, anything.
Yeah.
Okay, sawa. Kivumbi leo. Never have I ever been married.
Married, like ushaikuwa, ushaioa before?
Mimi. Nimeoa bwana. Lakini sitaki kuelezea.
I've never.
Hujai wewe?
No, I've never.
Walai.
Mm-hmm.
So mimi hapa hivi nimeoa. Guys, nimewahi kuwa na mke.
Michelle.
Nitakuchapa. So guys, niliaioa. Yeye hajaioleka.
Okay. Never have I ever had a mbaba or a mama. I've never. Sijaikuwa na mbaba.
Mimi on my side wamama walikuwa wanakuja. Wamama walikuwa wanakuja, lakini sasa mimi nilikuwa naogopa by the way, juu mama nasikia by the way mnaweza kuwa na mama lakini bado atakuwa jealous. So wamama walikuwa wanakuja but siku give in.
Okay.
Lakini walikuwa wanakuja.
In short tuseme ushawahi kuwa.
Hata sijai smash mama but wamama walikuwa wanakuja.
Okay.
Wamama.
Sawa.
Ehe.
Take.
Tuendelee. Ni mimi.
Mm-hmm.
Hii guys, mimi nawaambia leo ukweli hapa hata kama alitembea na caretaker. So guys, never have I ever given a fake name.
Yeah, nishaipeana mara mingi sana.
Okay, mimi naweza sema nimaipeana a fake name. Siwezi danganya.
Ulipe gani?
So unajua mimi full name yangu ni Ramadhan.
Eh.
Unaona?
Mhm. Mhm.
But mwalimu alikuwa ananiitanga shule Ramsey, unaona?
Mhm.
So kuna dem fulani alikuja nikamkatia akaniambia anachukianga majina zinaanza na R. So nikatafuta jina gani naweza mpatia, unaona?
Mhm. Mhm.
So nikafikiria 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 nikajiita Lucky. Unaona? Nikamdanganya, unaona?
Naitwa Lucky.
Nimdanganya. So kama uko hapa hivi, we jua ulinipea kanunu but nilikuwa nimekudanganya jina.
Guys. Okay, mi nilipeananga gani Masi?
So Masi.
Yeah, hiyo ndo napenda like. Hata si eti nilipeana. Hata ukiweza kuja saa hizi offside nipate offside napeana.
Unajua mimi nikipeana hiyo jina, huyo demu yeza aligivina paka tukadate.
Lakini sasa ilifikanga the point tuko na akiita Lucky.
Unasahau.
Sijui kama anaita mimi, kwa si mimi. Unaona? Kwa si mimi. So guys, hivyo ndio kulikuwa by the way. Yeah.
Okay. Never have I ever had to Google my own name. I've ever.
Of course mimi niligoogle jina Ramadhan, wakaniambia jina Ramadhan ni jina ya Kiislamu ya mwezi mtukufu.
Kugoogle.
So mimi niko mtukufu.
Ramadan.
Wewe jua unaishi na mtu mtukufu. Sawa.
Side zote ama?
Na jina Browlyne linamaanisha nini?
I don't remember, but nime Google a couple of times, but I don't really remember.
Eh. Okay.
Yeah.
Next. Guys, yetu inabamba kama ibambi, situbaie soda. Ehe. Never have I ever sent dirty text to the wrong person.
Ushaitumia mtu wrong, like text wrong na ilikuwa mbaya, like ulikuwa unatumia demu yako hivi?
Nimaita boy mwenzangu babe. Eh. Nimai text kwa DM ya boy tu babe. Walai.
Alikuwa friend wako?
Alikuwa friend, so time nilikuwa na chat na dem wangu, unaona?
Akakutext.
Na yeye pia akanitext. So nikaona kama niko DM ya huyo, unaona? Hata sio tu pekee, hata nimaijipata hata nimeambia mtu kitu yenye sifai kumwambia, unaona?
Of course mi nime text. Yeah. Ni confusion tu hivyo. Mtu amenitext nikichat na mtu mwingine, then
Ikawa hivyo. Okay, twende. Samina amina. Kwani yote tumefanya? Kwani sisi ni wachafu? Ii.
Never have I ever drunk and call an ex.
Ah, sasa mimi hapo mnitoe juu mimi hata mimi na pombe no.
Drunk and call my ex. No, I've never.
Lakini unakunywa. Kata. Kata.
Story for another day.
Okay.
Yeah.
Tuendelee. Guys, inabamba mimi haki sijai kunywa pombe. Hiyo kitu nasikia inanuka vibaya. Trisha alisema kuna vitu zinanuka kitunguu. Ni kweli.
Pishori.
Never I ever throw out of a club.
Thrown out of the club. Ushaitolewa nje ya club?
Ah, mimi hata club sijui zinakaaje milango. To be honest, sijui.
I've never. I've never.
Lakini umeenda club. So uliwahi kuwa member?
Okay, huwezi jua nimeenda kufanya nini, maybe ilikuwa event imefanywa kwa club, but just know I've never.
Eh.
Yeah.
Okay. Ni wewe twende. Inabamba. Ama guys ibambi.
Never have I ever had sex in a public place.
Ah. Sema ukweli.
I've ever.
Eh, wapi? Eh. Wapi hapo kuja? Ulifanyia wapi? Ulifanyia wapi tabia mbaya? Eh? Wapi? Kwa nyasi? Disco mata. Ni ulifanyia wapi? Eh? Si useme.
We sema.
Amekuwa mimi sidhani kama ilikuwa public, but naweza sema this. Ba, lakini ikukuwa public yangu ilikuwa public hapana.
Ilikuwa wapi?
Hmm?
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa pa a a.
Ilikuwa wapi? Public unajua ni kama kwa gari, kwa places zenye watu wako.
Ah, mimi to be honest tu, like hata mimi siwezi sema like lakini to be honest tu kufika point ya kufanya, but ilikuwa bro, si mnaelewa hizi
Finger.
eh, kwa Bolt nipiga mtu vidole kwa Bolt ukweli.
So ulifinger.
Wewe wapi eh? Wapi wewe? Wewe naona kama kwa klabu kwa kiti. Tuende.
Hapana, ilikuwa wapi? Ilikuwa kwa gari lakini.
Eh.
Yeah. Oh, ni wewe.
Wewe ndio ulifungua? Never have I ever go back to an ex.
You have ever. Bishana hiyo. You have ever.
Bwana, kuna tu ex naye ukiachana naye unaona tena amemea tu matako. Lakini sasa hivi siwezi enda kwa ex. Lakini by the way kuna ma ex unao unajuanga ukiwaacha wanajua kuoga. So unaanza tena kutamani kurudi huko, but kitu inakuwa muhimu ni kama umerudia ex na baada ya kukubali pia anamaanisha anafanya nini, anakutakanga. So Hujai?
I've never.
Okay, twende, tuendelee. Lakini lazima uliitwa mami, can you solve? Twende.
Kwani tulisolve?
Nasema solve.
Sasa. Never have I ever regifted a gift I don't want.
Yeah, yeah, true.
Gifted a gift I don't want.
Ni mai.
Ushawahi?
Aya, nishawahi.
Ulipea mtu gift huku unataka?
Yeah, yenye nilikuwa like mtu anipea gift na sikuwa ni bamba.
I've never.
But mimi nimewahi. Lakini msiogope kunipea gift. Sasa hii naota iPhone 11. Ni 11 ama 14?
15, 15.
Oh, 15. So kama kuna hapo mzungu anataka kuniletea iPhone 14, mimi hata sitaki 15. Sitaki 15 babe, nataka 14.
15. The latest one.
Muniletee by the way, mta appreciate sana, Mwenyezi Mungu atawalinda.
Okay.
So tunaenda next. Never have I ever had sex in a bathroom. Ah, hata juzi. Oh, ah. Sorry guys. Oh, ah, eh. Oh my.
Yeah, I've ever.
Okay, hata mimi ni my guys. Eh, tuendelee.
Never have I ever had favorite sex toy. No. No.
Hujai nunua dildo?
No.
Hujai kiukamba hivi?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Yeah.
Mm.
Kimaindi hivi, kiobabaria hivi.
Mm-mm. Ushai.
Eh?
Ushai.
Kunyonga ni mai lakini sijaitumia sex toy.
No, kuna zile sex toys zinakanga kama mahaga za dem hivi.
Ah, hizo azi. Nani akina Samantha? Hapana. Samantha mimi sijai.
Ujaifunga mtu manyororo kazi eh.
Ah ah. Ah, ah, hizo vitu mimi sijui. Hizo vitu ni mbaya. Ni mbaya, unataka kuwa mtoto wa wenyewe tu. Naonanga mpaka wanafungwa mdomo. Kwani ni porno tuna act?
Okay.
Eh. Watu missionary hiyo kazi isha.
Okay, take.
Eh, na kamebaki kamoja hapo.
Walai.
Mm.
Okay.
Never have I ever Google sex.
Sex position, ushai.
Nani?
Ushai Google sex position?
Mimi ni sijai Google.
I've ever.
Uli Google gani? Uli Google gani? Kifo cha mende.
Si nilikuwa nataka kuona the latest one.
Eh.
Maybe I don't know.
Eh, Sheina. Eh, una Google paka? So ulipata gani?
Tulienda show.
Eh.
Eh, sasa chini.
Mcheze down. Tuendelee.
Niliambiwa kuna helicopter, so nilikuwa naenda kuconfirm. Never have I ever had a friend with a benefit. Friend with benefit.
Mimi wamekuwa kuwa. Inaja nidanganye as long as wapo wamesema tuongee ukweli, si ndio?
I've never.
Mimi wamekuwa, nilikuwa na watu tuwili.
Wallahi.
Nilikuwa na turafiki tu na watu uto like tulikuwa tu la auto na watu. Eh, mimi napenda kuongea ukweli, lakini sasa ni past. Na hata kama ni past, niseme tu ukweli. Si ni kitu umeuliza. Nilikuwa na watu tuwili. Tuwili, nilikuwa na Mkamba na nikawa na Mkisii. Unaona? Hao watu mimi nawajua, mlikuwa good, mlikuwa perfect, lakini mshindi bebu wangu. Hiyo ndio kinaweza tu ambia sorry. But walikuwa. Au unajua walikuwa wale wa kuokolea, unaona? Like kuna mvua inanyesha ile, alafu unaamua tu acha nifanye nini? Acha nijiokolee. So unajua una nini? So walikuwa. So guys, hivyo ndio imekuwa. Unataka nini?
Wewe ndio umefanya ma.
Sasa ni tuongee ukweli. Ni wamekuwa. So guys, by the way, hivyo by the way ndio kumekuwa, mmesikia nini both side of us.
Yeah.
Na wenye mnajua hapa hivi guys, tuliwaambia kitu kimoja ni tunawapendanga. Alafu kitu kingine ni moja ni kama family kuna vitu mingi sana mme request kutoka kwetu. Lakini mimi tunawaambia hizo vitu mme request zikiwa mingi hizo kutoka kwetu ni mtazipata kama tushafikisha 20K subscribers. Sio tu ndio limit tunataka.
Only 20K subscribers. Tukifikisha everything yenye mmeitisha, wale yenye mmeslide DM kasema tufanye hivi na hivi na hivi, lazima tutafanya nini? Tutawaletea hapo hivyo. Na guys, babe, uko na kitu unaweza waambia?
Yeah. Kuna kitu naweza waambia?
Oh guys, kwa tunasema aje? Kuna watu wengi sana mtamani kuongea na sisi na maybe upati namba. Namba iko hapo juu kwa bio ya YouTube, ama unaweza tufollow pale TikTok, unaweza nifollow at Ramsey Janja, na yeye unaweza mpata at Browlyne Catalina.
Catalina.
So guys, hapo ndio tamati wa mdomo wetu.
So guys, ngoja. I'll talk to you later. So guys, make sure you like this video, comment and share. Na kama hujasubscribe, consider subscribing.
Subscribe, subscribe, subscribe kabisa. Tunawapenda sana tena zaidi, na tukimaliza tunasemangaje? Always peace.